HAMJAFAHAMU bado? Jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo libarikiwe milele na milele. Karibu tujifunze maneno yake ya uzima. Jambo kuu ambalo Mungu hataki watoto wake wasumbuke nalo, basi ni hofu ya maisha. Yaani hofu ya kesho tutakula nini, tutakunywa nini? Kesho ikitokea tumeumwa, je, tutatibiwa na nani au tutasaidiwa na nani? Hilo ni jambo ambalo halipendi na pia linamhuzunisha sana pale anapoona watoto wake aliowakomboa wanalisumbukia na kuumiza vichwa vyao juu ya mambo kama hayo. Katika Biblia tunaona kisa kimoja kilichowakumba wanafunzi wa Yesu. Wakati fulani Bwana Yesu alikuwa anahubiri nyikani, lakini mahali pale hapakuwa na chakula siku tatu. Ndipo akawafanyia muujiza wa kuigawanya ile mikate 7 na visamaki vichache, wakala watu 4,000, wakashiba na kusaza, mpaka wanafunzi wakakusanya vikapu 7 vya mikate. Maana yake wakawa na akiba ya kutosha ya kuwalisha hata wiki 2 mbeleni. Lakini baadaye walipoondoka, maandiko yanasema walisahau kubeba vile vikapu vya mikate. Hivyo wakiwa njiani wakaanza kulaumiana wao kwa wao, ni nani aliyesahau vile vikapu? Watakula nini kesho na kesho kutwa endapo hawatapata chakula chochote? Ndipo Yesu akawaambia jambo la muhimu sana ambalo linatufaa hata na sisi. Mathayo sura 16 mstari wa 5 hadi wa 8, maandiko yanasema, nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache? Kwa sababu hamna mikate. HAMJAFAHAMU bado wala hamkumbuki ile mikate 5 kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mliyoyaokota? Embu tafakari tena hiyo kauli aliyowaambia wanafunzi wake. HAMJAFAHAMU bado? HAMJAFAHAMU kama kipindi kile niliweza kuwalisha wale 5,000 kwa mikate 5 tu na mkaokota makapu mengi? Bado na leo nimewalisha hawa 4,000 kwa mikate 7. Nitashindwaje basi kuwalisha na baada yenu au kesho yenu? HAMJAFAHAMU bado uweza wangu, kwamba naweza kufanya miujiza tena katika siku nyingine? Hata sasa Yesu anataka na sisi tuwe watu wa imani, tumwamini kuwa kama yeye alitulisha jana na juzi, basi atatulisha pia na leo na kesho. Kama mpaka leo hii hatujafa na njaa, vile vile kesho yetu hatutakufa, kwa sababu yeye yupo pamoja nasi siku zote. Ndiyo maana akatusisitiza sana juu ya kuwatafakari ndege na maua ya mashambani, kwa sababu vyote hivi havifanyi kazi wala havina maghala ya kuhifadhi chakula, lakini vinahudumiwa na Mungu kila siku. Je, sisi ni mara ngapi zaidi ya wao? Mathayo sura 6 mstari 31, msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Ikiwa wewe ni mtakatifu, ondoa kabisa hofu ya kesho moyoni mwako. Muwaze Mungu, kwa sababu ndiyo jambo kuu uliloitiwa hapa duniani, kumtafuta yeye na kumfikiria yeye wakati wote. Hayo mengine mwachie, atakufungulia tu milango yake. Usiogope kwa ajili ya kesho yako. Bwana yu pamoja nawe. Shalom.